Yes, bwana, mambo vipi? Habari kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu Anko T pamoja na Gigi Money. Anko T amekuja kumchalua Gigi Money kuhusiana na swala zima la ndoa yake ambayo amefunga hivi karibuni na mume wake Lickton. Lakini nakukumbusha tu muda wangu, usisahau kusubscribe katika peji yetu ili uwe wa kwanza kupata update kila siku. Anko T amekuja na kuongea mambo mengi kuhusiana na ndoa nzima ya Gigi Money pamoja na mume wake Lickton. Bwana amekuja na kusema hapo awali tulikuona ukiwa na Msomali na ulisema kwamba Msomali ni mwanaume wako, Msomali ni mume wako. Imekuwaje tena tunakuona hii leo umefunga ndoa na mwanaume mwingine? Lakini yote kwa yote, Anko T amesema kwamba Gigi Money ni mwanamke ambaye hastahili kuolewa kwa sababu hawezi kukaa na mwanaume. Ni mwanamke ambaye amezoea kwenda viwanja, muda mwingi anapenda kupata starehe au muda mwingi anapenda kula bata, hivyo kutulia na mwanaume ni jambo ambalo haliwezekani kwake. Kwa hiyo kwenye swala zima la ndoa hakuna kitu chochote ambacho atakacho kiweza kwa sababu ya jinsi ambavyo yeye mwenyewe yuko tu automatic, ndio tabia yake. Bwana, ili swala limeendelea kuwa kubwa na vile vile Gigi Money hakupendezwa na kauli ambazo Anko T ameziongea. Bwana Gigi Money amekuja na kusema kwamba asiingiliwe na mtu ambaye haeleweki ni jinsia gani, asimseme kuhusiana na swala zima la ndoa yake kwa sababu yeye ndiyo amependa, yeye ndiyo anaona kabisa ni mwanaume wake sahihi, na ndio maana yuko tayari na tayari ashafanya swala zima la ndoa. Amesema hataki kabisa ushauri wa mtu yoyote wala hatasikiliza maneno ya mtu yoyote. Kama mnaongea basi endeleeni kuongea, lakini yeye yuko bize na swala zima la kuhudumia ndoa yake na yuko tayari kuona ndoa yake ikifika mbali, sio kama watu ambavyo wanatamani wairudishe ndoa yake nyuma. La bwana Gigi Money baada ya kuongea hivyo, Anko T vile vile hakukaa kimya. Unajua Anko T ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye anapenda kama ni mzinguaji fulani hivi. Amekuja na kumwambia vile vile mwanaume ambaye amekuoa ni mdogo kwako, yani kama mdogo wako, kwa hiyo umeolewa na mtoto mdogo, hivyo ndoa ya mtu mzima na mtoto haiwezi kwenda sawa, kwa sababu utakuwa unamzingua tu mtoto wa watu, hakuna chochote ambacho anaweza akapata kutoka kwako. Bwana, hayo ni maneno ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii na mvutano umekuwa ni mkubwa kweli kweli, mvutano umeendelea kuwa mkubwa kila dakika. Lakini kuna watu ambao wameona ili swala lisiwapite, basi wameshusha komenti zao hapa katika comment section kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kumuhusu Anko T pamoja na Gigi Money. Bwana, kuna bwana mmoja hapa anaitwa Saidi. Saidi amesema kwamba Anko T acha kuingilia ndoa za watu kutokana wewe mwenyewe haujulikani jinsia gani, wewe mwenyewe hapo ulipo ni shoga, hupeleki moto, hivyo usiingilie masuala mazima ya ndoa za watu. Lakini vile vile kuna bidada hapa anaitwa Teresia. Teresia amesema Anko T acha kuingilia ndoa za watu, acha kuona wivu kutokana umeona mwenzako ameolewa, au kama nao anataka kuolewa utaolewa tu. Kwa hiyo usitaki kuchafua ndoa ya watu, ndoa yenyewe ni bado ni mbichi kabisa, hivyo usitaki kuitia doa ndoa ya watu. Bwana, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu wamezishusha kutokana na swala zima ambalo linaendelea la Anko T pamoja na Gigi Money. Tunajua Gigi Money ndoa yake imepita hivi punde tu, ndoa yake imepita hivi karibuni, kwa hiyo bado yuko na furaha ya ndoa yake, lakini Anko T ameonekana kuingia kuitia dosari ndoa yake kwa maneno mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kwa sababu vile vile amekuja na kusema kwamba Gigi Money katika ndoa hawezi kutulia hata siku moja, hivyo Lickton hapa amejichanganya, ikiwezekana hata leo amuache atafute mwanamke mwingine wa kuoa, kwa sababu yeye ni Muislamu. Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya watatu, kwa hiyo wanawake wanne vile vile anaruhusiwa kuoa. Lakini tunajua kabisa Gigi Money hapo awali alikuwa ni Mkristo, lakini kwa hivi sasa amesilimu, amebadilisha dini na kuwa Muislamu kwa sababu ya mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake Lickton. Kwa hiyo Gigi Money hivi sasa ni Muislamu kabisa, amebadilisha dini kwa ajili ya kupata ndoa. Kwa hiyo ndoa ni jambo la heri, ndoa ni kitu ambacho kila binadamu Anatamani akipate. Hivyo Anko T kutia dosari katika ndoa ya watu sio jambo zuri, na ndio maana Gigy Money baada ya kusikia maneno mengi katika mitandao ya kijamii ameona asikalie swala hili kimya na kuja kuongea maneno machache tu, kwa sababu bado yuko na furaha na ndoa yake. Lakini akija akiendelea kukaa atakuja kufunguka mambo mengi, kwa sababu Gigy Money tumemzoea bwana ni mcharuko. Kwa hiyo kuja kuongea maneno mawili matatu tu kuhusiana na sakata zima ambayo inaendelea sio jambo la kweli. Gigy Money lazima atakuja na kufunguka mambo mengi kutokana na Anko T amemgusa sehemu ambayo siyo sahihi, amemgusa sehemu ambayo yeye mwenyewe ndo mwanaume ambaye anampenda na amepita na wanaume wengi, lakini hapo ameona ndo Kigoma mwisho wa reli, kwa sababu tunajua kabisa Gigy Money ana mtoto wake mmoja, lakini baba mtoto yule hakuweza kumuoa, lakini Tony mwenyewe amesema ndio mwanaume wa maisha yake, ndio mwanaume wa ndoto zake, hivyo asiingiliwe na mtu yoyote katika swala zima ambalo ameweza kulifanya na katika maamuzi yake ambayo amechukua. Yeye ni mtu mzima, amefikiria mbali, ameona mengi, amepitia vitu vingi mpaka hapa alipofika. Hivyo ameona ni wakati wake sahihi sasa kuolewa, ameona wakati wake sahihi wa yeye kufunga ndoa. Hivyo hata watu waongee nini, yeye hata wasikiliza, kwa sababu ameshaona vitu vingi, ameshapitia mikasa mingi, ameshapitia maneno mengi, lakini mpaka hivi sasa bado anaendelea kugangamala. Hivyo amegusia na kusema kwamba kama watu watasema basi waendelee kusema, yeye kwa sasa hivi yuko bize kulea ndoa yake, yeye yuko bize kuihudumia ndoa yake, yuko bize kumlelea au kumlea mume wake Lickton. Hivyo hatasikiliza tena maneno ya watu. Kama mnaongea endeleeni kuongea. Huyo bwana ni Gigy Money ambaye amekuja na kufunguka kutokana na Anko T bado hajakaa kimya, anaendelea kuzua maneno mengi kuhusiana na ndoa hiyo ya Gigy Money, kwa sababu vile vile amesema ni ndoa batili, ni ndoa ya mchongo. Gigy Money hawezi kuolewa hata siku moja, na Lickton hawezi kumuoa Gigy Money kwa sababu yeye bado ni mdogo na Gigy Money ni mkubwa. Lazima atatafuta mwanamke wa ndoto yake, atatafuta mwanamke ambaye ni lika lake, wala sio Gigy Money. Hivyo Gigy Money akae tu kimya, kwa sababu mwanaume aliompata ni mdogo, hawezi kumuoa. Watachezeana tu, watakuja waachane. Kwa hiyo asiongee chochote, akae kimya, kwa sababu yeye na Lickton ni mtoto mdogo, Lickton ni kama mdogo wake, hivyo hawezi kuolewa na mwanaume ambaye ni mdogo sana kwake, hawezi kuolewa na mwanaume ambaye ni kama mdogo wake, kwa sababu Msomali tu mwenyewe alimshindwa. Hivyo aukae kimya, astake kutambia watu kwamba ana mume, hana mume bwana. Hayo ni maneno ambayo ameongea Anko T kuhusiana na swala zima la ndoa ya Gigy Money. Je, wewe mdau unaonaje kuhusiana na swala zima la Anko T na Gigy Money ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii hivi sasa, vijembe na maneno ambayo yanatupiana? Shusha comment yako katika comment section. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uwe wa kwanza kupata update kila siku.